Mesdames et messieurs, approchez sur votre émission Sauti ya Msanii. Mashariki mwa Kongo DRC, mimi ni Alexander Jimel. Tuko katika mkoa wa Kivu ya Kusini. Ebane, makala yako ni Sauti ya Msanii. Siko mimi mwenyewe kama unavyojua, niko naye binti mrembo kabisa, msanii mwigizaji kutoka katika kundi la Big Talent of Fizi. Anajulikana kwa jina la Nyota almaarufu Darling. Leo tutakuwa naye, karibu tena. Dada, jambo.
Jambo.
Naam, leo unaweza ukatuambia nini kutokana na mapokezi ambayo Sauti Yangu TV imekupokea?
Nashukuru sana kwa maana umetupokea vizuri tu bila shaka yoyote.
Okay, hivyo jinsi uko hapo wakutambue kama nani?
Mimi kwa majina naitwa Dali ama kipendo naita Princess Darling.
Princess Darling.
Yeah.
Bani, karibu sana. Na pengine ungeambia watazamaji wako unafanya kazi gani?
Mimi ni mwigizaji tu basi.
Na wangetaka kujua na wangetamani kujua wewe ni mwigizaji kutoka katika kundi gani labda?
Mimi naigizia katika kundi la Big Talent.
Kundi la Big Talent.
Ndiyo.
Na unaweza ukatuambia kundi la Big Talent linapatikana wapi?
Linapatikana Mwandiga pale.
Linapatikana Mwandiga.
Ndiyo.
Na hivi nyinyi mna viongozi ama mnajiongoza wenyewe?
Tuna viongozi.
Naam, okay, basi tuachane na hayo. Unasema kuwa wewe ni mwigizaji.
Ndiyo.
Naam, tofauti na uigizaji unafanya kazi nyingine gani?
Kazi mimi?
Naam.
Na kazi ya kuchuruza tu mandazi basi.
Naam, yani wewe ni mtu ambaye unapika mandazi.
Ndio.
Asante sana. Naam, hivi una wazazi?
Mimi na wazazi ndio.
Okay, tokea umeanza kuigiza wazazi wako hawajawahi siku moja kukukataza aidha kukuzuia usiendelee kufanya mambo ya uigizaji?
Hapana, hawajawahi kwa maana ni ndoto yangu ya maisha.
Ndio ndoto yako ya maisha.
Ndio.
Katika ndoto zako za maisha ya uigizaji unategemea uje kuwa kama nani?
Mimi niwe kama Mdoli.
Uwe kama Mdoli.
Ndio.
Naam, huyo Mdoli anapatikana wapi?
Anapatikana Tanzania.
Tanzania.
Ndio.
Yaani unakwenda kusema kuwa unatamani na wewe ufikie kama Mdoli.
Ndio.
Naam, kwenye maisha yako aidha kwenye karata yako ya uigizaji unapendelea sana kucheza kama nani?
Napendeza sana nicheze kama Queen wa sinema.
Queen wa sinema.
Ndio.
Naam, okay, basi unaweza kutuambia tokeo umeanza kuigiza umeshawahi kucheza filamu ngapi aidha sinema ngapi?
Tuna filamu nyingi sana lakini nishawahi kutosha filamu moja tu basi.
Hivi unasoma?
Ndio nasoma.
Unasoma kweli?
Ndio.
Na unawezaje wakati wewe ni mtoto wa kike unawezaje kwenda shule na najua nyinyi ni waigizaji na mnafanya zoezi, unawezaje kujigawa mara pili kwenda shule na pia kutoka shule unaenda zoezini?
Kuna muda ya masomo.
Naam.
Na muda ya mazoezi.
Naam, hivi hakuna siku ambayo nadhani una ndugu?
Na ndugu ndio.
una Wadogo?
Ndio.
Una madada?
Ndio.
Hakuna siku ambayo umeshawahi kukusumbua haiza kukuambia eti zoezi yako hiyo inasababisha usifanye kazi nyumbani?
Hapana, natumika kazi kama ipasavyo tu basi.
Naam, okay, ni changamoto gani ambazo umeshawahi kuzipata katika kazi yako ya uigizaji?
Nimeshawahi kupigwa na baba kisa uigizaji.
Naam, Kisa uigizaji. Naam, okay, changamoto moja hiyo, nyingine?
Cha pili nishawahi kufokewa sana na baba.
Umeshawahi kufokewa sana na baba?
Ndio.
Kwa sababu Ya uigizaji tu.
ya uigizaji. Ndio.
Lakini sasa kwa nini mzazi wako alikuzuia aidha baba yako alikukataza kuendelea kufanya mambo ya uigizaji wewe ukamkataa?
Kisa eti sitamaliza masomo.
Naam.
Yaani vitu kama hivyo tu yani.
Okay. Sasa wewe baada ya baba yako kukuchapa pia kukuzuia usiendelee kufanya mambo ya uigizaji, wewe ulijisikiaje kwa upande wako?
Vibaya sana.
Vibaya sana.
Sana.
Kweli?
Ndio.
Okay, hivi uko katika darasa la ngapi?
Mimi?
Naam.
Darasa la pili la kikubwa.
Okay, unategemea ukimaliza masomo yako ufanye project gani huko mbele?
Mimi? Mimi kiufupi natamani niwe tu msanii bora.
Naam, unatamani kuwa msanii bora ndo ndoto za maisha yako.
Ndio.
Na mpakitokea mwanaume ambaye ni Mkristo, yeye hajihusishi sana na masuala ya uigizaji na hataki wewe uendelee kufanya masuala ya uigizaji, wewe huyo mwanaume utamchukuliaje kwa upande wako?
Yaani hayo maswala ni Mungu tu peke yake, kwa maana mimi mwanaume ambaye ananitaka mimi nitamwambia tu mimi maswala yangu namuomba tu Mungu sana ni mwigizaji. Kama anitaki basi naendelea na mambo yangu kama mengine.
Naam, umeshawahi kuingia kwenye location tokea umeanza kazi yako ya kuigiza?
Ndio.
Naam, ni changamoto gani labda ambazo mnazipata mkiwa kwenye location zenu?
Mara jua tunapigwa na jua sana.
Naam.
Yaani vitu kama hivyo tu yani.
Okay, ungekumbusha watazamaji na mashabiki zako ni kundi gani ambalo wewe unafanyia kazi ndani?
Ya uigizaji?
La uigizaji Big Talent of Fizi.
Big Talent of Fizi. Tunajua kuwa Big Talent of Fizi ni moja kati ya kundi ambayo imejichukulia nafasi kubwa sana katika tarafa la Fizi, pia hususan mji wa Baraka. Hivi unaweza ukatuambia jina la kiongozi ambaye anawaongoza kwenye Big Talent of Fizi?
Ndio.
Ah, nani?
Anaitwa Bendera.
Anaitwa Bendera.
Ndio.
Asante sana. Okay, nyinyi ni wanawake, pengine ungekwenda kutuambia changamoto ambazo mnazipata katika kundi hilo, maana tumesikia tetezi na malalamiko ya wanawake wanasema kuwa na wazazi wanalalama kwa kusema kuwa katika kundi zenu za uigizaji kunakuwa mnaweka ndani mapenzi, mnakuwa mnapendana mle ndani. Wewe tokea umeanza kuigiza haujawahi kumuona hata mwanaume mvulana yoyote ambaye mnaigiza naye akaja kukutongoza na kukwambia kuwa anakupenda?
Hapana, sijawahi kwa maana sijafuata mizaa kwenye kazi.
Naam.
Mimi napenda kazi endelee mbele, sijafuata kuharibu kazi kifupi.
Yaani unataka kutumaanishia kiufupi kuwa wewe unafata kazi ufati mapenzi.
Ah ah, kabisa.
Sawa, okay, Director Bendera akisema atakuweka wewe uwe nyumba ndogo wake. Wewe si unasema kuwa ni director wako na unamheshimu kama baba.
Ndio.
Na akisema uwe nyumba ndogo wake wewe utamchukuliaje director wako Bendera?
Ndio. Ah, ni bora nitoke kwenye hilo kundi.
Ni bora utoke kwenye kundi.
Ndio.
Asante sana. Na tofauti na Fizi na tofauti na mji wa Baraka, umeshawahi kufanya kazi nyingine ya uigizaji wapi?
Ah, ni Big Talent tu basi. Sijawahi.
Yaani wewe umeanzia kwenye Big Talent mpaka sasa uko kwenye Big Talent.
Ndio. Ndio.
Na ni neno gani ambayo unaweza ukaachia mashabiki zako ili wapate kukufollow kwa siku zote?
Mimi napasha kuambia mashabiki zangu endelee tu kunipenda kwa maana ningali underground.
Naam. Underground.
Ndio.
Ni msanii yupi hapa Baraka ambaye wewe unamjua na unapenda sana kazi zake?
Mimi napenda Mr.
Naam.
Kabais.
Mr. Kabais.
Ndio.
Ndio unampenda sana.
Sana.
Yaani unatamani kuigiza yake kabisa.
Ndio.
Ni mwanaume lakini?
Mwanamume.
Ya, ni yupi mwanamke ambaye msichana kama wewe mwigizaji ambaye wewe unatamani kazi zake sana?
Mimi
Naam.
sijawahi kufurahikiwa na wanawake wa Baraka, yani namtaka tu yuyo Kabaiza tu basi. Basi.
Basi yani. Okay, basi ni msanii yupi ambaye wa kike, ni msanii yupi wa kike ambaye wewe hutaki kazi zake na hutaki kabisa performance zake?
Mimi
Naam.
hakuna, wote tu ni wazuri tu.
Naam.
Ndio.
Asante sana. Hivi ukimpata management yoyote ambaye anajitokeza nchini Ulaya, haiza Marekani na hakaja akasema mimi nitakusapoti wewe, utamchukuliaje huyo management?
Ndio. Yaani nitafurahia sana.
Naam, kweli.
Sana tu.
Naam, hivi kwa mtazamo wako ni kipi ambacho wewe unaona kwa mtazamo wako ambacho kinatuma sanaa ya uigizaji hapa nyumbani isiendelee?
Kwa maana hatuna wasapoti kwanza.
Hamna support.
Ndio, hatuna support.
Naam.
Kwa maana hapa Baraka tungekuwa tuko zingine mji kama tushaendelea kitambo yani.
Naam. Naam. Vipi kuhusu wale mabinti aidha wale wasichana kama nyinyi ambao wanasema nyinyi ambao mnafanya kazi ya uigizaji mnakuwa kama malaya, wanawachukulia kama watu ambao mmeshindikana nyumbani kwenu. Ni shauri gani ambayo unaweza ukawa nayo wale mabinti ambao wanakuwa wanasema maneno kama na hayo?
Mimi naweza nikawashauria tu waache kwa maana ni kazi kama ingine.
Ni kazi kama nyingine.
Ndio kabisa.
Naam, kweli. Hivi ni faida gani ambazo umeshawahi kuzipata kwenye kazi yako ya uigizaji?
Ndio, tumeshatosha filamu moja, nikapokea yangu 20,000 francs, nikashukuru sana.
Naam. Naam. Asante sana. Yaani uliwahi kupokea 20,000 za Kikongomani kabisa ukazipokea na mikono miwili, ndio faida tu tosha ambayo umeshawahi kuzipata.
Ndio, ndio. Miwili sana, nikamshukuru Mungu. Ndio.
Ah, mbona ni faida ndogo sana hivi.
Kwa maana mimi ningali underground sana, kwa maana filamu moja kupokea shilingi 100, tuseme Kitanzania kinanichanganya sana.
Naam. Naam. Okay, naam, ongea tu Kiswahili chetu.
Niyo 20,000 francs.
Naam.
Nikashukuru sana Mungu kwa maana tulongoa kwanza na mimi nipokee, namshukuru sana Mungu.
Naam. Ukamshukuru Mungu.
Ndio.
Sasa hizo pesa zako hizo 20,000 ambazo umekwenda kupokea ulizitembeza kivipi ya alama?
Yaani mimi
Ulizifikisha nyumbani haiza ulizimenga mwenyewe?
hapana, nimefikisha nyumbani nikamuonesha baba, nikanunua kilo 1 farini nikaanza piga mandazi.
Naam. Na mpaka sasa unapika mandazi.
Ndio.
Mambo si mabaya sana. Kilichokuwa na mwanzo ni lazima kiwe na mwisho wake. Nilikuwa naye msanii mwigizaji wa kike kutoka katika kundi la Big Talent of Fizi, anajulikana kwa jina la Nyota almaarufu Darling. Ebane, usisahau kulike, kucomment Pia kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Sauti Yangu TV. Matangazo ya biashara, siasa pia na michezo tunakuletea. Mimi ni Alexander Jumel, wengi wanapendelea sana kuniita kwa jina la Baba Shadu. Bye bye, tukutane kesho.